Dakika zikiwa zinakwenda 21 baada ya mwendo wa saa 2, ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Joel Munuve ambaye ni MCA wa Kariobangi North. Tuko naye ndani ya studio zetu na anasema kwamba wameweka petition ya kutaka Governor Johnson Sakaja aende nyumbani. Mheshimiwa, karibu sana na studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana na asante kwa kunialika.
Karibu sana Mheshimiwa Joel, na kabla hata hatujaongelea story ya Governor Sakaja, wewe umefanyia nini wananchi wa Kariobangi North?
Naam. Kariobangi North mimi nimefanya mambo kibao. Ukienda pale watakuambia kwamba huyu jamaa ni mchapakazi.
Okay.
Ya kwanza nilipata Kariobangi North kama ya kwanza nilipata kama Kariobangi North hamna ile inaitwa street light, taa za barabarani zote zilikuwa zimekufa.
Utasongea tu karibu na mic mwesh. Yes. Okay. Okay.
Vile vile nilipata kama idadi ya vijana ambao walikuwa pale walikuwa wengi na hawana makazi. Ndugu yangu, nimejaribu nikazungumza na marafiki ambao wako hapa na marafiki ambao wako nje.
Okay.
Hivi sasa nimeandika zaidi ya watu 200.
Wow.
Iko watu wameenda Seychelles, mtu hata siku moja hakuwahi kutarajia kuwa na kitabu cha kusafiri ama ile passport.
Wameenda Seychelles kufanya nini mwesh?
Wameenda kufanya kazi kule.
Okay. Kazi gani exactly?
Nimesaidia. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ako na kampuni ya kutengeza samaki kwenda nje, export ya samaki.
Oh, all right.
So wanafanya katika kiwanda kile cha samaki.
Okay.
So wengi wameenda kule, wanafanya kazi vizuri, wanalipwa hela yao, wanajikimu kimaisha, wanatumia wazazi wao.
Okay.
Kwa hivyo tumebadilisha mambo mengi.
200 youths ndani ya Seychelles.
200 youths, yeah, 200 wametembea.
That's nice.
So mimi hata sasa nasikia niko I'm a very proud man kwa sababu nimebadilisha ule mtaa.
That's nice.
Ule mtaa ulikuwa na wizi mwingi, lakini kwa sasa tukienda police post pale, ile police station iko pale, ukienda pale kwa sela hamna mtu, kwa sababu kila kitu hamna mtu Kila kitu iko sawa.
Oh, really? Okay, nice, amazing.
Ukienda kama unatembea usiku, kitambo ulikuwa ukiambia Uber unataka kwenda Kariobangi, anakataa.
Anakataa.
Hivi sasa ukienda, ndugu yangu, umewaka sana. Na ni kwa sababu ya bidii na ni kwa sababu ya kupenda kazi ambayo nilipatiwa na kazi ambayo nafanyia wananchi wa Kariobangi.
Wow.
Na bado tutazidi.
Okay.
Na ndiposa unaona siku ya leo niko hapa. Niko hapa kupigania tena ili nikomboe watu wangu wa Kariobangi, kwa sababu vitu haviendi kwa usawa vile vinafaa.
Okay.
Ndiposa siku ya leo niko hapa.
Aha.
Naam.
Vitu haviendi vile ambavyo vinafaa kwenda.
Haviendi. La msingi kwanza mimi ningependa kwanza kabisa
Kwa mfano vitu gani ambavyo haviendi sawa Mheshimiwa Joel?
kabla hajafika hapo, wacha kwanza niseme ndio watu wajue kwamba kazi yangu kama MCA ni ipi.
Okay.
Kazi ya kwanza kama MCA ni oversight.
Yes.
Oversight kwa Kiswahili ni uangalizi.
Yes.
Lazima niangalie executive inafanya nini, ile pesa ambayo tumetenga pale ya kufanya vitu fulani inafanya au ifanye. Ya pili ni kulegislate, kutunga sheria pale bungeni.
Okay.
Na ya tatu ni kuwakilisha, ambayo inaitwa representation. So mimi nikiwa hapa nafanya kazi yangu.
Representation, yes. Okay.
Siko hapa kwa sababu nachukia mtu, siko hapa kwa sababu ya nia ama ya ila. Niko hapa kwa sababu nafanya kazi yangu. Na kwa ukweli ukiangalia, tukikuja sasa kwa mada au mambo ya uangalizi,
Okay. Oversight.
oversight, utapata kwamba katika bunge tulipitisha hela ya kulipa watu ambao wanatoa takataka barabarani ama mitaani.
Yes.
Lakini watu hao mpaka leo hawajalipwa.
Na wewe si mmoja wa wale contractors, sio?
Ndiposa, na mimi sio contractor. Kwa nini kuwe contractor?
Okay.
Na katiba inakataa. Inasema wewe ukikuwa ni mtu unafanyia serikali kazi, basi usikuwe na interest na pale.
Okay.
Itakuwa ni conflict of interest. So kuna watu ambao wanalipwa ili watoe uchafu barabarani.
All right.
Na kila siku kama vile alivyosema kwamba tunaokota shilingi milioni 30 kila siku.
Okay.
Sasa mimi najiuliza, kama hii pesa tunaokota, kwa nini basi tusilipe wale wanazoa takataka mabarabarani? Kwa sababu ukija kwangu takataka imejaa barabarani. Na ukiangalia katika kikatiba, mambo ambayo yanaweza kufanya tukamgatua ama kumngatua ni yapi? Kwa kikatiba ni gross of violation ya constitution. Na constitution inatupatia haki katika kipengele cha 42.
Okay.
Inatupatia kwamba ni lazima tuwe kwa mazingara ambayo ni safi na mazingara ambayo iko na afya njema.
Lakini tumeona ma truck mitaani huku ikiwa na watu wanazoa taka, Mheshimiwa Joel, with all honesty, si ziko mpaka Kariobangi.
Ndugu yangu, mimi ningependa ingekuwa vizuri tungefanya hii interview tukiwa Kariobangi.
All right.
Kwa sababu tungeifanya kwa takataka. Wewe ukae kwa pile ya takataka, mimi nisimame pale kwa pile ya takataka. Alafu tuzungumze. Ukiona, kwa sababu kitu ambacho nakizungumzia ni kitu ambacho kiko wazi. Wananchi hazifanyi kazi.
But the trucks are there, Mwesh. Okay.
Hazifanyi kazi. 2 weeks ago mimi nimepiga simu nikasema takataka iko barabarani kwangu na nataka iondoke. Wakaniambia tuko na truck lakini haina mafuta. Mimi niliweka mafuta na niko na evidence ya kuweka mafuta ile. Niko na receipt ambayo niliweka petrol station ile niliweka, nilipigwa hata picha nikiweka kwa sababu na pesa yangu ya mfuko.
Na pesa yako. Yeah.
Sasa utaniambiaje nafanya kazi? How is it working? Kama mimi ambao sifai kulipia kitu ambacho ni cha county, mimi sasa na have kulipia kwa sababu watu wangu wanakaa kwa mazingira mbaya. Na kikatiba hatupaswi kukaa kwa mazingira ambayo sio mazuri.
Very true.
Kwa hivyo ni lazima tumkumbushe, tumwambie kwanza, wewe umeshindwa kutekeleza wajibu wako kisheria au kikatiba.
Mnamkumbusha, you guys want to impeach the governor.
Tunamwambia si sasa ndio kwa maana sasa tunamtoa.
Hiyo si kumkumbusha.
Amefail. Akifail sasa tunafanya nini? Tunamng'atua. Kwa sababu hiyo ni jambo la kwanza ambayo amelifanya ambayo sio sawa. Na ukiangalia Kariobangi sasa ukienda, kwa sababu mimi nazungumzia Kariobangi na hata mitaa nyingine. Actually kuna watu wamenipigia simu wakaniambia hata mimi sehemu fulani haifanyi kazi. Sehemu fulani tuko na takataka hivi na hivi. Kwa hivyo nazungumzia
But the governor's office is open, Mwesh. Why don't you go sit down and talk to him?
yule ni jamaa wa kiburi kikubwa sana. Mimi naweza kuonesha message zangu, naweza kuonesha yes.
Allegedly. Allegedly, that is what you are alleging, Mwesh.
Mimi naweza kuonesha simu na nikuoneshe hadi messages na simu ambayo tumepiga.
Okay.
Huyu jamaa kamati simu, huyu jamaa ajibu simu, ajibu message. Na message yote ambayo namtumia ni masuala ya Kariobangi. Swala la kwanza nilimwambia kuna social hall ambayo tunafaa kutengeza, amekataa.
Okay. Okay.
Yeye mwenyewe amekataa. Na amekiuka sheria vile vile hapo. Kwa sababu katika kipengele cha 36 tunapatiwa haki ya kuassociate na kukuwa na ule ufaraga wa upamoja.
Yes, very true.
Lakini sasa tutaifanyia wapi ikiwa hall yetu ambayo tunaipenda, hall ambayo imetoa watu wengi. Ile hall imetengeza, ukiangalia katika historia ya Kenya imegusa hata watu wengi sana, kwa sababu Robert Wangila alitrain pale. Saizi hall haiko. Kuna Nixon Abaka ambayo amekuwa amecheza mpaka Olympic. Amepeperusha bendera yetu juu sana. Kuna Steve Mwema, kuna Ben Abaka, kuna jamaa anaitwa George Foreman.
Okay.
Hao watu wote wamepitia hapo.
Wametrain hapo Kariobangi Social Hall.
Lakini sasa ukiangalia ile hall haipo tena.
All right.
Wana Kariobangi tunataka mahali ambapo tunaweza kukaa, tukafaragana pamoja, tukafanya mambo yetu, ili pia wengine wakachipukia pale. Lakini sasa inafanyika wapi? Hamna. Na ukimwambia inaangukia mahali patupu.
Lakini uko
Na nimefuata processes zote. Na mimi niko na makaratasi, sisemi tu kwa kusema.
Okay.
Niko na processes yote ambayo tulifuata. Na nikafanya hata kitu ambayo inaitwa public participation. Kuhusisha watu, kuambia ni vipi hii mnataka tuifanye au tusifanye. Na watu wakatia sahihi kwa kusema wanataka watengezewe hall mpya. Na pesa zilikuwa, lakini amekataa mpaka leo. Sasa amewacha watu ambao wana run ile hall, wametengeza tena zingine za mabati pale, ni kama shamba ni ya kwao na shamba ni ya county, wanaokota hela, hela hii kidogo inabakia na nadhani ama natumai kuna nyingine inapata njia yake kwenda kule City Hall.
Okay.
Ndio kwa maana hataki hiyo hall ikitengezwa. Lakini kihaki lazima wana Kariobangi wakapata mahali ya ku associate.
Uko peke yako kwa hii ambayo unasema unataka kumimpeach Governor Sakaja.
Tuko
Uko peke yako, Mhesh?
siko peke yangu. Actually niko na wabunge wengi.
It will not see the light of the day.
Mwenyezi Mungu ndo anajua hiyo.
Okay.
Unajua yetu ni kufanya. Ya Mwenyezi Mungu ni kubariki.
All right.
Na wanasema panapo nia pana njia.
All right.
Njia itapatikana. Siku ya mwisho utaniita hapo niambia imefanyika, nikwambia nilikuambia ndio hii.
Okay.
So tuko na wabunge ambao pia vile vile wanasikia wameudhika na mambo haya.
Okay.
Kuna wale wengine wameudhika lakini ni waoga. Usisahau vita hii sio vita ya waoga. Kuna wale hawataki kusimama au kusema watu wetu wanaumia.
Okay.
Lakini mimi wakati niliamua kuwa mwanasiasa na kutetea watu wangu, mimi niliamua ni lazima niwe mtu wa kutetea wananchi wa kwangu.
Okay.
Kwa Kwa sababu ndio kazi ambayo nimepatiwa, representation, uwakilishi. Nisipowakilisha, nani atawakilisha? Hamna mtu ambaye atawakilisha. Kwa hivyo hivi sasa mimi niko katika kazi yangu ya kuwakilisha watu wangu, na naamini kelele ambayo tunayopiga itasikika.
Nani anakutumia, Mwesh?
Unajua sasa hapo ndio watu wengi wanakuwa akili zao kidogo zinaleta mushkil.
Yeah.
Kwa nini wewe unaona natumiwa? Kwani mimi mwenyewe sina akili yangu ya kuniambia kwamba hii ni mbaya? Nisome kipengele cha katiba niseme hii ni mbaya. Niangalie mambo ambayo yanayofanya niseme ni mabaya. Alafu niseme nitoke nizungumze kwa sababu ifanyiki. Ukienda pale kwa county sasa hivi, county secretary wetu hafai kukua kwa ofisi.
Kwa nini?
Inafanyika sasa, hiyo ni kinyume cha sheria yeye kuwa ofisi.
Kwa nini?
Hawezi kuwa acting kwa muda wa miezi 6.
Okay. Okay.
Tayari muda wake umelapse, lakini yuko pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu iko watu ambao wanaangalia sheria na wataki kufuata vile sheria inafanya ama vile sheria inasema. Kwa hivyo utaona ukiangalia kuna ukiukaji mkubwa wa katiba, na ni lazima sisi kama Wakenya tuheshimu katiba.
Okay.
Ndiposa wacha nikuambie, unaona nisipozungumza masuala haya ambayo nazungumza,
Yeah.
nenda Kariobangi ambayo ni mahali kata ambayo mimi nawakilisha. Wananchi wetu wanaumia, hawana maji. Watu ambao wanawakilisha hata si wa system ni shida. Na vitu hivi vinafanyika kesho kutwa. Kwanza ni kesho. Kenya itakuwa imefika miaka 60. Lakini cha ajabu ni miaka 60 ambayo bado tunapambana na maswala ambayo tungeweza kufanya huko nyuma kabisa.
Lakini Mweshi, unajua hili ni jiji na lazima ita take time baadhi ya maswala kuweza kufanyika. Kwa hivyo vumilieni kidogo, just be patient. Mwaka mmoja tayari mnataka kuimpeach governor.
Ndugu yangu, na pesa ambayo tunaokota Kenya, Nairobi, pesa hizo ni nyingi.
Naam. Pesa ngapi tunaokota Nairobi?
Hela zile ni nyingi. Hizo hela zinaweza kufanya kazi nyingi.
Pesa ngapi? Pesa ngapi mheshimiwa?
Milioni 30 na ni nyingi.
Kwa siku?
Na bado naamini sio hizo. Zinaweza kuwa ni nyingi. Kuna watu wamekuwa wamenukuliwa wakisema kwamba Nairobi iko na uwezo wa kuokota ama kuchukua kusanya milioni 200 kwa siku. Lakini ile ambayo inapatiwanwa ambayo inakuwa kwa wazi ni hii fulani. Ndiposa bado nasema kwamba Nairobi tunataka kitu ambacho kinaitwa forensic audit ya revenue.
Okay. Okay.
Tuangalie revenue yetu kwa makini na kwa undani. Tunafanya nini na wapi? Hii inatoka wapi? Na mbona hii haijakuja hiki kiwango na inaweza kuja hiki kiwango? Ndiposa tufike sehemu ya kusema kwamba Nairobi ni capital city.
Yeah.
Lakini kusema kweli hata ukiangalia tunaishi kama capital city. Wewe ukitoka hapa uende nchi nyingine, capital city zao ziko hivi.
Tunajaribu.
Ndugu yangu, tunafaa kujaribu na tunafaa kufanya. It's not about trying. Ni kufanya.
Hata wewe ungekuwa pale probably watu wangeona kwamba kuna mambo hayafanyiki.
Ndugu yangu, mimi silali. Ndiposa niko hapa. Kama ningeamua kukaa pale, ningesema unajua sasa watachukua ile malori wamenunua, watakuja tu kuchukua takataka hivi. Haingefanya kazi. Kwa hivyo lazima ujitume ukiwa kiongozi. Ndiposa tunasimama na kuomba wananchi wasimame na sisi watupe kura. Na mimi sitaki kuwaibisha watu ambao walinipigia kura.
Yeah.
Nataka wawe na imani na mimi. Waseme kwamba huyu kweli ni mtetezi wetu.
Okay.
Huyu kweli anatupigania. Huyu kweli anatuwaza kila siku. Si mambo ya kuenda kuketi chini kutengeza hela.
Alright.
Hapana. Ni uongozi, ni mambo ya kusaidia.
Nani anatengeza hela? Governor Sakaja anajitengenezea?
Nairobi County. Ndugu wangu, sitaki kuzungumzia masuala ambayo yako katika uchunguzi, lakini kama unafuata social media vizuri, hapa hivi majuzi kulikuwa na mambo mengi ambayo yalisemwa. Akasema iko watu ambao wanatengeza estate, ile ardhi wameinyakua.
Okay.
Ardhi hiyo ilikuwa ya kufanya kitu fulani, lakini wakanyakua, sasa wanatengeza estate. Ndugu yangu, uchunguzi huu ulifanywa, ulifika wapi?
Okay.
Hatujaona uchunguzi ukiisha. Lakini ni kitu iko wazi katika public domain kwamba kuna uchunguzi fulani ulikuwa unafanywa katika kaunti ya nini?
Ya Nairobi. Ya kufanya nini? Ya corruption. So hizi vitu ni lazima tuzungumze
Alright.
na tuwache kuwa ni kama watu tunataka kujificha. Mimi sitaki hela. Mimi nataka ya uwazi ifanyike.
Asante kwa kutaja hilo swala la hela. Lilikuwa naja hapo mheshimiwa, na wanasema kwamba unapiga kelele kwa sababu unataka kuitwa upatiwe hela yako mweshi.
Sasa ndugu yangu, yule jamaa ni mchoyo, atanipa nini? Atanipa nini? Amna, sitaki hela. Mimi nataka afanye yale.
Ni mchoyo.
Ndugu yangu, sikiza.
So ndio maana mnataka kumuondoa kwa sababu ni mchoyo.
Na hapana, hapana.
Yeah. Nyinyi mlikuwa mnataka kulishwa, kwa hivyo ni mchoyo, kwa hivyo lazima aende.
Tunasema, unajua ukiangalia kuna picha fulani ilitoka kwenye runinga, kwenye social media kitambo kidogo.
Okay.
Security wake akiwa amebeba soda ya Fanta mfukoni. Tia hapa hivi, kidogo ikaonekana kokoti. Unajua ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha wacha nijipangie hapa kwa sababu uko mbele sijui itakuwaje. Kwa hivyo unatembea na mtu ambaye ni mchoyo, akuwazi hata wewe unafaa kukula. Unajua hatusemi mambo ya hela, lakini kuwa mtu ambaye unaweza kuwaza kuhusu watu wengine.
Okay.
Mimi nimemuuliza mambo ya hall na akanijibu kwa kiburi sana. Kuna siku tuko Kariobangi, nikamwambia Mheshimiwa Governor, sasa tuende pale kwa ile hall yangu uangalie.
Akakwambia nini? Alikujibu nini?
Akaniambia sikuji. Ndugu yangu, hauwezi kuongelesha kiongozi mwenzako namna hiyo.
Governor alikufanya nini?
Hajanifanya kitu. Lakini kazi yake haifanyi.
You seem like a very bitter man.
No. No. Actually, I have learned to be a very patient and loving person.
Okay.
Kwa sababu mimi nikiwa bitter ni kama sasa mimi niwe wewe unakunywa sumu alafu una expect mimi nikufe. So nikiwa bitter itakuwa mimi yule nataka yeye anywe sumu, mimi ninywe sumu alafu ni expect ile. Hapana. Mimi siwezi kujua kwa sababu ya mtu.
Okay.
So life it's about kupanga vitu na kukaa na roho ambayo imejaa na upendo. Na upendo wangu mkubwa ni wa wananchi wa Kariobangi North Ward ambao walinichagua.
Okay. So akikutengenezea, akija akizoa taka na akitengeneza hall hiyo ya Kariobangi, hamtamuimpeach tena.
Sasa si ataanza kutekeleza kazi yake na vile inafaa katika katiba. Sasa mtu akifanya kazi ile ambayo amechaguliwa kufanya, utafanya nini?
Na akikupatia tenda mbili tatu pia,
Sasa hata sina kampuni ya kufanya tenda. Sasa nitafanya nini? Kama anaweza kunipatia nifanye bila kampuni ni sawa, lakini kwa sababu sina kampuni, sasa nitafanya vipi? Ama nitaanza kurejesha kampuni?
ama akiacha kuwa mchoyo.
Hapana. Yeye akiacha kuwa mchoyo kwa watu wake ni sawa, lakini kwa kazi ambayo utenda kazi ambayo alichaguliwa, wacha kaufanye na tukafika tuko Kariobangi kaendelea mbele. Hicho ndio jambo, hiyo ndio kitu cha msingi na cha maana sana. Naam.
Right, dakika 39 zikiwa zinakwenda baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tukiwa naye MCA wa Kariobangi Kaskazini, that is Kariobangi North, na si mwingine tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Mheshimiwa Joel Munuve ambaye anasema kwamba Governor Sakaja needs to go. MCA wa Kariobangi Kaskazini, that is Kariobangi North, Mheshimiwa Joel Munuve, na anasema kwamba wacha Governor Sakaja aende kwa sababu hakuna lile ambalo ametekeleza kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi. Tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Mweshi, tunaendelea na conversation tu bado, dakika zikiwa zimesalia 20, na kama kutakuwa na swali kwa Mheshimiwa Joel, nitakuwa na kupatia nafasi ya kuweza kuuliza swali lako kwa Mheshimiwa Joel ambaye ni MCA wa Kariobangi Kaskazini.
Asante.
Unakubaliana naye ya kwamba Governor Johnson Sakaja lazima aende kwa sababu hajatekeleza kazi yake? Nambari ya simu ikiwa wazi, nitakuwa napokea maswali yako au maoni yako pia baadaye baadaye kidogo. Na amesema kwamba hayuko peke yake katika hii safari, sio Mheshimiwa Joel?
Siko peke yangu.
Hauko peke yako,
Siko peke yangu na niko na wabunge wengi ambao wananifuata nyuma, na naamini palipo na nia pana njia.
palipo na njia pana nia. Hello. Hello.
Halo?
Yes.
Zuli, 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 mambo vipi?
Safi kabisa, inakuwaje?
Poa poa sana. Hebu salamia mheshimiwa hapo.
Yuko hapa amesalimika.
Unaongea na huyo balozi wa Turkana James Kisiki akiwa Jomo Kesho Kalimoro.
Yes.
Kwanza mimi nasema kwanza, jana tumekuwa na giza, lakini nimeona muomba radhi kwanza. Tumekuwa na giza sana mpaka na hivi ya unajua stima imefika Lokichar.
Ehe.
Alafu mpaka Kairo mpaka upande ya Loroko huko.
Poleni sana, poleni sana.
Mimi nikisema hivi mheshimiwa, unajua mimi kabisa mimi ni mwananchi. Na hali vile iko sahi katika nchi ya Kenya hii ni nyinyi viongozi ambao tuliwachagua. Tuliwachagua nyinyi mwende mtetee sisi huko na mtetee muone hali ya nchi vile iko. Lakini sasa nyinyi viongozi mmeshika na upande wa serikali. Mmeweka akili kwa upande wa serikali mpaka mnasahau mambo ya wananchi. Na sisi tuliwachagua nyinyi kwenda kufanya kazi. Kwa nini nyinyi kitu fulani ile serikali inasema ile inasema amfanye hivi, nyinyi mkatae? Kwa nini nyinyi mnaamuzi kataa? Nyinyi mnakubali tu kwa sababu kuna kitu ambacho nyinyi mnakula pale. Mimi sasa kitu kwa nasema Nairobi kwanza pesa mingi ina nini sana Nairobi. Nairobi kuna pesa mingi sana ambayo ushuru ambayo inarogotwa kule. Sasa mtu yote asije kusema kwamba ati Kenya hakuna pesa. Pesa iko tu, lakini nyinyi viongozi ambao wachagua mmelalia kwa pande ya serikali, mko serikali anaunga nyinyi mkono. Kama mkisema hii serikali inawapatia kile.
Asante, asante sana balozi wa Laikipia. Nafikiri tumepata swali. Hello, good morning. Yes, karibu sana.
Salimia mheshimiwa hapo.
Yes, yuko hapa amesalimika.
Ni Regan kutoka hapa Kariobangi.
Karibu sana Regan kutoka Kariobangi. Kwanza Mwesha anafanya kazi ama anajipigia debe tu hapa Regan?
Huyu Mhesha anataka apewe kitu na Sakaja.
Anataka apewe kitu na Sakaja?
Hamna kazi anafanya.
Ala, yuko hapa, yes.
Anakaa kaa tu, hamna, anaingilia tu governor bure.
Okay. Mwesh.
Naam.
Hakuna kitu nafanya huko Kariobangi. Nataka kitu kutoka kwa Sakaja tu wewe.
Unajua sasa ndugu yangu nisikie. Unajua mimi ni binadamu.
Yes.
Mimi sio pesa.
Kabisa.
Pesa ndio kitu ambacho kinapendwa na kila mtu. Naam.
Very true.
So mimi nikiwa binadamu nitakuwa na wale wananipenda na nitakuwa na wale hawanipendi.
Kabisa, very true.
Kuna wale ambayo kwa sababu wanahusika sehemu fulani watasikia vibaya. Kuna wale kwa sababu wao wanaona haki watasikia vizuri. So kama kiongozi mimi na respect opinion ya kila mtu.
Na hauzi ice cream mweshi. Hauzi ice cream. Unajua ukiuza ice cream ndio utapendwa na kila mtu.
So ndio hiyo. Na pia siuzi ice cream. So sasa yeye ako na haki kisheria na kikatiba kusema yale anafikiria.
Yeah.
Na mimi sasa yangu ni kukubali, sio kupingana, kukubali.
Yeah. Yeah.
Lakini tutafanya.
Yeah.
Na hapa mbele itajulikana. Kwa sababu kuna uchaguzi mwingine utakuja tu. Tutajua yule aliyofanya kazi basi hatapewa kura.
Unasema nini mwisho? Utaenda another term, eh? That's what you're saying actually.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Sasa kabla sijasahau ndugu yangu. Pale pale kwa kaunti kuna malalamishi mengi ya wafanyabiashara.
Yeah.
Wafanyabiashara wanafanya biashara, baada ya kufanya biashara, siku ya kwenda kupatiwa malipo yao wanaitishwa 20%.
Lipwa. Wow. Na nani?
Kisheria, kisheria.
Na nani 20% nani anaitisha mwisho?
Si, of course itaenda kwa executive. Nani kiongozi wa executive? 20% kama inakatwa basi inamaanisha ni abuse of office.
Yes.
Kisheria. Basi mambo haya yote
You have evidence for this?
of course wiko watu wengi hapa nje, na hata hiyo vitu ya wachunguzi wakichunguza fast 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 wana confirm. Kila mtu anaambiwa leta 20%. Usipolipa 20% hamna. Ndugu yangu, kama hiyo hiyo county watatu katika county ndio yuko kwa ofisi kinyume cha sheria, basi wale ambao wako katika usukani wanafuata sheria kweli?
Okay.
Ni swali dogo tu. Kama watatu, kwa sababu kuna gavana, kuna mdogo wa gavana, alafu kuna county secretary.
Changamoto.
Iwapo yuko katika ofisi kinyume cha sheria, miezi 6 yake ilishaisha. Watu ambao wako pale watakuwa kweli wanafuata sheria?
Okay.
Ni vitu ambavyo lazima tuzizungumze na lazima zichunguzwe.
Okay. So governor mkisha muimpeach, labda mkisha muimpeach, muko na preferred candidate?
Naam. Ndugu yangu, sasa si sheria itachukua mkondo wake.
Okay.
Unajua sheria tayari ishaandikwa. Vile sheria imeandikwa ndio vile tunafuata.
Okay.
Sisi ni legislatures. Kazi yetu ni kufuata nini?
Sheria. Okay.
Itafuata sheria. Na kila kitu kina mkondo wake kikatiba.
Okay. Okay.
Nasema hivi na hivi na hivi na hivi.
So deputy governor will take over. Right?
Sheria inasema vipi?
Deputy governor takes over.
Sheria, mimi nimekuambia sheria vile inasema ndio itakuwa, automatically kwa sababu ndio sheria.
Si inasema hivyo, deputy governor takes over, Mweshama. Okay. And it's not like the deputy governor is using you.
Naam. Actually, I've never even called that guy.
Okay.
We've never even spoken. Hatujawahi hata kuzungumza. Labda tumepatana tukiwa committee, salamu ya Mungu basi.
Bas.
Basi. Hatujawahi kuzungumza naye. Hatujawahi kuketi naye.
Na unasema unasimamia haki. Hiyo ndio kitu cha maana kabisa.
Mimi nasimamia haki na ukweli ambao upo.
Okay.
Na mimi siogopi unajua ukisema haki na unajua kweli ni ya haki ile ya Mungu. Huyu jamaa anazungumza angetuambia, kwa sababu mimi naweza niko na video hata sasa hivi. Na mimi ningependa hata wewe si ni mwanahabari, si wewe utume watu Kariobangi saa hizi?
Okay.
Tuangalie kama taka iko barabarani ama iko barabarani. Tuangalie kama watu wa Kariobangi wako na sewer system ama wana system. Sewer system. Tuangalie kama wameconnect mabomba yao ya sewer kwenye mitaro ama hawaja connect kwenye mitaro.
So the
Tuangalie wako na maji ama hawana maji.
Okay.
Tuangalie kama social hall ambayo ni ya Kariobangi imenyakuliwa na watu ambayo wanafanya biashara pale ama haijafanywa.
Okay.
Mambo haya ni mambo ya kikweli na ni mambo ambayo yakifanywa utafiti au I mean, uchunguzi yanapatikana. Kwanza ndi hata si mambo ya uchunguzi haya, kwa sababu ukienda pale unayapata ni vitu strict.
Okay. Okay.
Yes.
So the main reasons ya kwa nini mnataka Governor Sakaja kwanza ni taka, aondoke taka kwanza.
Hapa amekiuka sheria. Sheria inatupatia, nimekwambia kipele nini ya arobaini na mbili.
Okay. What is in that petition? What is in that petition, Muheshi, ya kusema kwamba Governor Sakaja must go?
It says,
What is in the petition? We need to understand what is in the petition.
you see, to bring a petition, kitu ya kwanza lazima uangalie ile threshold ya vile inasema katiba.
Okay. Okay.
Gross violation ya constitution. Nikakwambia katika makala ya 42 inasema kwamba kila mtu ako na haki ya kuishi kwa mazingira masafi.
Yes.
Mazingira yetu ni masafi, sio masafi? Sio masafi. Kwa hivyo amekiuka ile sheria.
Okay.
Tunaelewana? Ni sheria baba.
Tunaelewana mpaka hapo.
Sio mambo mimi nasema, ni sheria.
Ni sheria. Naam.
Ya pili, wanasema kuna abuse of office. Kwamba sasa umefanya biashara lakini unashurutishwa utoe 20%.
Okay.
Kuna ya ku respect katiba. Umeheshimu katiba, hujaheshimu. CS wako ako kwa ofisi baada ya miezi 6 kuisha, ako kwa ofisi legally. Wewe una respect ofisi, katiba, u respect katiba. Tuko na haki ya katika makala ya 36. Kila mtu ako na haki ya freedom of association na kufarijiana pamoja.
Okay.
Hatuwezi ku associate vile natakana kama watu wa Kariobangi kwa sababu hall yetu hakuna, imechukuliwa.
Okay.
Where do you associate? Amekiuka, hajakiuka.
Okay. Okay.
So lazima tufuate sheria. Na mimi kama mwakilishi wodi wa Kariobangi nimeamua sitanyamaza. Lazima niwakilishe watu wangu.
Kwa hivyo ni mambo manne ambayo yako hapo katika hii impeachment motion ya kumtaka Governor Sakaja aende.
Yes, yes. Yes.
All right.
Na kusema pia, unajua sasa hapo ukiingia kwa 20% sasa kuna ile inaitwa nini ile? Kuna mambo ya corruption ambayo iko hapo.
Yeah.
Lakini sasa hayo sio kwangu, kwa sababu hayo kuna idara ambayo inapaswa inahusika na masuala hayo, na tunawaita ili wakaweze kufanya uchunguzi ili tukajua kwa bila without kukua tuko nani, ikuwe kila kitu iko sawa.
Inahusika na masuala hayo. Yeah. Okay. Yes. All right.
Naam.
Asante sana mheshimiwa. Naona dakika zimesalia 9 tu hapo, tumalizie malizie. Hello, good morning.
Nzuri.
Yes.
Vipi?
Safi tu, inakuwaje?
Niko poa sana. Naongea mheshimiwa hapo.
Yuko hapa amesalimika.
Asante.
Ni Jomba kutoka Ongwaro.
Yes.
Na ona vile mheshimiwa anasema. Anaongea mambo ya haki kabisa kwa sababu
Eh?
Sababu huyu jamaa vile vitu aliahidi, huyu gavana vile vitu aliahidi zote.
Governor?
Alikuwa amesema kwa gavana vile alikuwa ameahidi vitu zote kwa mashule.
Yes.
Hajaifanya hata moja.
Okay. Haya, anasema zile vitu governor alikuwa ameahidi kwa mashule Mwesh hajafanya hata moja. Lakini siku na chakula mnapikiwa pale Kariobangi Mwesh.
Hakuna.
Ah, wapi mnapikiwa Mwesh?
Sasa nisikize vizuri.
Okay.
Sasa unisikize vizuri.
Ehe.
Mulo uliopita katika assembly tulipitisha katika budget tulipitisha kwamba supplementary budget.
Alright.
Tukapitisha kwamba watu watapatiwa basari muhula wa tatu ambao ulipita.
Okay.
Basari haijatoka. Tunaelewana? So tunaenda Januari sasa, Mungu akisaidia.
Okay.
Kwa hivyo kutakuwa na basari. Swali langu kubwa ni kwanza kwa sababu tulishamaliza process ya basari ya mwezi wa tatu. Tutaimalizia hiyo ndio watu wapatiwe basari mpya ama tunaanza tutapatiwa hiyo kisha tena tupatiwe ya Januari. Nikija kwa swala la chakula, mimi nimempigia muhusika simu mara tatu kumuuliza kuhusu chakula cha watu wa Kariobangi.
Okay. Alright.
Hamna. Ananiambia kwamba nisubiri kitchen itatengezwa. Alafu mimi namuuliza kwa sababu kuna mashule yengine ambayo magari yalikuwa anabeba chakula alafu anapatiana. Kwa nini shule yangu haiwezi kubebewa na magari kaletwa?
Okay.
Hati subiri tu mwesh, wewe nini kishatengezwa tutafanya nini? Kwa hivyo na nimesema hivi. Kila mtu ako na haki yake.
Yeah.
Huyu jamaa aliyopiga akasema hiyo ni hisia yake. Na inapaswa kurespektiwa.
Yeah, iheshimiwe.
Iheshimiwe. Kwa sababu ni hisia yake.
Yeah.
Na kila mtu mwingine ako na hisia yake. Na mimi kama mjumbe wa pale wakati ya Kariobangi, pia mimi niko na fursa na niko na mandate ya ku respect hisia za watu wote. Kwa hivyo asishurutishwe, wale ule anasema hivi asishurutishwe. Kila mtu katiba ako na haki ya kujizungumza.
Haki ya kujiexpress. Asante sana Mwesh kwa manufaa ya producer Voki. Wewe producer Voki, achana na hiyo story yako by the way. Tumesema kuhusiana na mambo ya vijana 200 jobs actually. Vijana wameenda wapi, country gani Mwesh?
Seychelles.
Seychelles, wameenda kufanya kazi na there is more ambazo zitakuja, sio Mwesh?
Hata sasa tunapambana tu ili tuone kama tunaweza
Crime tumeongelea Mwesh. Wewe producer Voki, acha story yako. Crime tumeongelea.
Crime ya Kariobangi imerudi chini kabisa.
Yeah, tumeongelea hiyo Mwesh.
Kwa sababu hata usiku utatembelea wapi? Kila mahali giza, hakuna mtu, kila mahali light. Hakuna mahali utasema ati ni giza utajificha, hamna.
Yeah.
Na hivi vitu tunazungumza, tusizungumze tu hapa. Pia wewe fanya, tembea tu usiku, tembea usiku, tembea usiku kwa ghafla tu.
Nitakuja Kariobangi. Nitakuja Kariobangi. Nikipigwa ngeta nitakuja kusema hapa.
Hauwezi kupigwa. Tembea tu angalie usiku inang'aa ing'ae.
Yeah. So crime rate imekuja chini Mwesh.
Actually ukitoka zero baba.
I think tumediscuss hiyo.
Zero. Crime rate zero.
Hawkers Mwesh.
Naam.
Na Governor Sakaja amehandle vizuri kabisa, sio?
Unajua ndugu yangu,
Yes. Sijui Mwesh.
watu wengi wanalalamika. Mama kiwete ambaye Mwenyezi Mungu amemweka hivyo, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu alimuumba kwa upendo wake. Mlemavu mama anajitafutia chakula, wewe unaenda unampokonya vitu vyake, unavimwaga chini. Haki kweli? Haki.
Si haki, si haki.
Mimi niko na mama katika wodi yangu ambayo ni hoka pale town.
Yeah.
Yule mama mtoto wake mlemavu alizaliwa na condition. Umama aliniambia kwa siku anatumia 1000, I think 200 kwa dawa. Yule mama amejaribu apatiwe hata sehemu afanyie kazi.
Yeah.
Yule mtoto wake anataka pampers kila, kila siku. Yule mama ni single mama, yeye ndo anajitegemea.
Yeah.
Yule mtoto anamtegemea. Unamkamata, unampokonya vitu yake, unampeleka kizimbani, kisha akiuliza vitu yake akitoka havipatikani. Haki kweli?
Si haki.
Sisi tumesema hivi, tuhalalishe biashara, hawa majamaa wapatiwe leseni, wache walipe, ndio pia kaunti ipate nini? Ipate pia Vile inatengeza revenue kutoka kwao.
Yeah.
Tuwapatie masehemu. Tuambie sasa nyi mtakaa hii sehemu, na kila mtu akatiwe sehemu ya kwake, kwa sababu kila mtu anatafuta maisha.
Yeah.
Waketi, watulipe ushuru kama kaunti, watu waokote ushuru, isaidie na wao wasaidie. Vile ilivyo sasa, wale hawana leseni ya kufanya biashara, hawkers, lakini hawkers wana hawk bado, na bado kuna pesa wanalipa.
Okay.
Sasa mi nataka ujiulize wewe, hii pesa ambayo inalipwa na hawa watu, hii pesa inaenda wapi? Kwa sababu ni pesa haina risiti. Inaenda wapi? Kutajirisha watu. Na hiyo pesa ingefaa ingie kwa kaunti, ndio kaunti iwe na pesa ya kupatiana basari. Tusilack ama tusipite hata muhula moja bila kupatiana basari. Watu wanaumia, wazazi wanaumia. Uchumi ni mgumu.
Mulifanya hivi hivi na Governor Sonko, Mwesh.
Unajua ndugu yangu, mimi usiniambie hiyo mambo ya Sonko kwa sababu sikukuwa. Mimi nataka tuzungumzie ile mahali nipo sasa hivi. Tusizungumzie ambayo yaliyopita.
Tukaipeleka national, I mean NMS. Yeah. So serikali ya kaunti ya Nairobi iraniwe na the national government, right?
No. Tunasema mtu yoyote mahali yupo, awe MCA, awe senator, awe MP, awe governor, awe rais, tufuate vile sheria inasema, kwa sababu sisi wote tunaongozwa kikatiba.
Okay.
Hivi na hivi.
Governor akiwaita ama akikuita utapunguza moto kidogo, sio?
Ndugu yangu. Sasa akiniita itakuwa imesaidiaje wakilishi wangu?
Si muende mkae mzungumze.
Wakilishi wangu watakuwa wamesaidika vipi? Na wakilishi wangu hawaishi
Si atakupatia 1 million is enough, Mwesh, si ndio?
Ndugu yangu.
Milioni 1 inatosha. Sio ama?
Mimi nimefunzwa kula ile ambayo ni yangu.
All right.
Na siwezi kupasa sauti kwa sababu ya watu wa Kariobangi na watu wa Nairobi, kisha niende nilishwe alafu ninyamaze.
Yeah.
Nikinyamaza hata mbele ya Mwenyezi Mungu nitakuwa nimefanya haramu. Yangu ni mambo yafanywe kwa usawa na kwa uhaki bila kushurutishwa na Yes.
Okay. Bila kushurutishwa na mtu. So you're not relenting, Mwesh. Governor Sakaja must go. That's what you're saying.
No, lazima ang'atuke.
Lazima ang'atuke.
Si amekiuka mambo ya kisheria hapa ama?
Yeah.
Si tumesema hapa?
Yenye umetuelezea.
Na si tumesema hapa.
Governor must go.
Lazima ang'atuke.
Parting shot tukimalizia, Mwesh.
Yangu ni kuwasihi na kuwaomba viongozi wote ambao walichaguliwa, kwa sababu tulichaguliwa na majukumu fulani,
Yeah.
na watu ambao walikuwa wanatuchagua walituchagua na imani kubwa na matarajio makubwa.
Okay.
Wacha tutekeleze yale ambayo tulichaguliwa kuyafanya.
Okay.
Kama viongozi, tusiwe watu wa kupenda hela au kutaka kuishi vizuri kwa sababu ya watu wengine.
Okay.
Tuwafanyie kazi kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho walituchagua hao. Let us be a source of hope to them.
To the people.
Let us be a source of light to them.
Okay.
Let them know and see that there is fairness and honesty and transparency in anything that we do. Mi ukija kwangu, basari yangu natangaza wazi every time. Mafuta ya kwangu, gari ya kwangu, pia ya kwangu. That siku fulani, yes, siku fulani tutakuwa 5,000.
Unatangazia basari. Unawapatia pesa ngapi by the way kwa basari? 5,000.
Yes.
Amazing.
Sifanyi kisiri. Na mimi baada ya hiyo nitaweka majina yote ya watoto ambao wame qualify.
Wazi wazi. Watu ambao wamepata hii basari. Alright.
Wote naweka kiwazi. So that it can be open, free and fair.
Okay.
Hiyo ndio ombi langu kwa viongozi. Tuongoze Nairobi vizuri so that we can represent these people. It is very unfortunate and so sad that 60 years down the line after independence, we are still struggling with some of issues that we could have executed or done a long time ago.
Yeah.
Mambo ya maji ni mambo tungekuwa tumemaliza.
Lazima iwork, Mwesh, lazima iwork.
Imekataa. Hakuna kitu nawaka. Wewe enda barabarani ujue.
Lazima iwork. Lazima iwork. Naona Mike Nyegoka hapa, senator shaingia. Tuko na senator wetu by the way Mwesh hapa. Senator wa wananchi.
Oh, senator wananchi, iko sawa.
Senator Mike Nyegoka.
Lakini sasa, lakini azungumzie wananchi. Wananchi lazima wazungukie, wala lazima wazungumzie baba.
Anawazungumzia kupitia kwa taarifa za habari.
Tunazungumzia wengi Zaidi.
Lakini mimi naomba hivi. Wacha tuseme ile ya haki.
Kweli. Unasema imekataa kuwork.
Hai imekataa.
Unaona kuondolewa kwa governor ndio solution? I mean, where is, yes.
Baba, kisheria mimi nimesema hivi. Hii yangu nimesema vizuri kwamba sisi tutafuata sheria.
Ni sheria ni sawa, lakini
Na ukikeuka sheria basi kuna mambo ambayo sheria tena inasema inaweza kufanyika ama inafanyika.
Yeah.
Kumbuka katika sasa hivi ukiangalia vizuri, na ilifanyika katika hapo awali, akiondoka naibu wake ndiye anashikilia kiti.
Tunasoma. Naam.
Kwa hivyo bado itawaka kama itawaka, kwa sababu tunaangalia mabadiliko na hii ni serikali moja.
Yeah.
Naam.
Je, will the deputy governor be a solution to the governor ikiwa mnaondoa governor?
Unajua na ndiposa nikasema kwamba kama viongozi, let us be very fair and open. Tuseme kwamba sisi tumechaguliwa kufanya mambo fulani. Tujiulize mahali popote tupo, tukilala, tukila, tukitembea, mambo ambayo tulichaguliwa tuyatekeleze, tunayatekeleza au tuyatekelezi?
Sawa.
Kama hatuyatekelezi, basi hatuna umuhimu wowote wa kuwa katika ofisi ile, kwa sababu wewe umechaguliwa kwa kutekeleza mambo fulani, na mambo hayo umekataa kuyatekeleza.
All right. Yes. Yes.
Usipotekeleza sasa, basi unaenda nyumbani. Hata mimi si ati kwake peke yake, hata mimi nikishindwa.
Asante sana. Asante Mwesh. Katiba yetu inasema kwamba saizi lazima tusome habari. Sisitaki vita na bosi wangu Anthony Ndiema. Asante sana Mheshimiwa Joel Munuve, MCA wa Kariobangi Kaskazini.
Asante sana.
Tutatafutana ikiwa ita sail through, na ikianguka pia tutazidi kutafutana Mwesh.
Hamna tatizo.
Au sio?
Hamna tatizo.
Asante sana Mheshimiwa Joel Munuve, MCA wa Kariobangi Kaskazini, kwa kuweza kuwa nasi.
Asante sana. Asante.
Tumpishe.